President, iko mambo niliona mkaaji wa Mathira, former deputy president, akisema ya kwamba in 2027 eti Ruto ajue ya kwamba akijaribu kurig election ya 2027, eti ile 207 itakuwa ni kama harusi, sijui ni harusi ama nini. Unaona, itakuwa ni kama hiyo itakuwa ni mfano eti Kenya itakuwa Kenya tena. Mimi wakati nilisema hapa juzi ya kwamba in 2027 hata wakishinda tutatangaza Ruto na tusimame tu Thika Road, walipiga nduru Kenya mzima. Kwa nini muzipigie Gachagua pia nduru? Ama hiyo sio vita? Mlisema mimi nafaa nipelekwe ICC. Kwa nini Gachagua asipelekwe ICC? Ama Gachagua ni nani Kenya hii? Yeye pia sasa hii inafaa mpe barua, mupige au social media mkisema Gachagua anataka kuleta vita Kenya. Unaona? Jue pia ile statement alimake ya kwamba Kenya itakuwa Kenya. Na tena nikaona ule jamaa anakaa nyani. Ule amewacha ndevu, ule senator, sijui ni senator ama nini, anaitwa sijui nani ule wa huko, sijui ni wa wapi huko. Sijui ni Nyandarua ama wapi. Ule ameweka ndevu mingi. Ameshindwa kunyoa ndevu hata ya chini ule. Anasema eti Gachagua hawezi rigiwa, eti huyo ni Maumau. Nataka niwaambie watu wa Mount Kenya, hii shida ambayo mmekuwa nayo mnalia saa hii, supporters wa Raila Odinga wamelia zaidi ya 59 years, kuanzia Oginga Odinga, kuanzia nani, in fact inaenda karibu 70 years, kuanzia Oginga Odinga, wakina nani, Martin Shikuku walikufa wakilia hii shida ambayo mnaongelelea leo, na wale walileta shida hii ni nyinyi. So mimi nataka kusema ya kwamba nataka kupromise Gachagua ya kwamba unaenda kukua upinzani na upinzani yako pia utakuwa one term upinzani, hautaenda sana after 2020, utakuwa tu upinzani 2027 na 2028. Kutoka hapo tena mtu mwingine ndiye atapatikana ya 2027 o 2028 tukienda 2032 election upinzani mwingine. Mimi nataka niwahakikishie nyinyi ya kwamba Ruto akibaki na Raila Amolo Odinga peke yake, mimi nataka nikuambie Gachagua, hata kama ni kurig, tutarig na tutalinda hiyo kura ya Ruto. Wacha tukuambie mapema, kama ni vita mwanzie saa hii, msingoje huko. Unaona, kwa sababu sisi pia supporters wa Raila Odinga na William Ruto tutajipanga. Tunawangoja zaidi vile, wacha vile unaongea kama umejificha kubina, so hata so umeogopa kuenda miale unafanyiwa kwa nyumba, kwa sababu unajua tunaweza kuteka hapo kwa njia. Mimi nataka nikuambie Gachagua, na naambia watu wa Mount Kenya ya kwamba 2027 sisi ndio tumejipanga zaidi. Na hiyo vitu Gachagua anajaribu kutishia nayo watu ya kwamba oh, 2027 Kenya itakuwa. Kwani nani anataka Kenya ikuwe Kenya? Nani anakuadanganya kwamba Kenya anataka ikuwe Kenya? My friend. Usisahau ya kwamba wewe ukiongea lazima ukumbuke ya kwamba nyinyi mko mpaka Mpeketoni. Usisahau ya kwamba nyinyi mko mpaka Busia. Usisahau ya kwamba nyinyi mpaka huko Lokichogio. Usisahau ya kwamba nyinyi mko mpaka Baringo ndani. Usisahau ya kwamba nyinyi mko mpaka Vanga, ile boda ya Kenya na Tanzania. Unaona? Na msisahau ya kwamba nyinyi mko boda ya Kenya na Tanzania Sirari. Unaona? So mimi nakwambia zile unataka kuongea, unataka kuropoka na kutishia watu, lazima ujue nyinyi watu ambaye ina invest Murang'a, Kiambu, Meru nini kutoka area zingine hawako sana kwenyu, lakini nyinyi mko area place mingi sana kwa watu wengine. Na hii shida ambayo watu wa Kenya wako ndani ni nyinyi mliwekea watu. Nyinyi mmekuwa mkidharau watu, mkiingia area fulani mnaona ya kwamba nyinyi ndio mnajua biashara, nyinyi ndio mnajua sijui nini, nyinyi ndio mnajua kila kitu, na nyinyi mnajua kuweka viongozi, nyinyi ndio mnajua kutoa viongozi, nyinyi ndio mnajua nini nini. Nataka nikuambie Gachagua, kama ni kupigana mwanze mapema, kwa sababu Ruto hataenda one term president, hiyo msahau. Kama wako na Raila Odinga, hiyo msahau. Raila Odinga, Ruto hataenda one term president, na hiyo weka kwa akili yako. Sisi naambia Ruto ya kwamba tunataka kuunda jeshi ya Ruto na Raila kama ile jeshi ya Mzee Moi. Tunataka kutengeneza jeshi ya Mzee Raila Odinga na William Samoei Ruto, na itakuwa noma. Na hapa mbele bado tutakuwa na youth wing kama ile Youth for KANU hapa mbele, unaona. Na mimi nataka niwaambie hii shida ambayo tuko nayo nyinyi ndio mliweka. Wakati Odinga alikuwa anataka presidency mlikataa yeye. Wakati alisema Kibaki tosha, mlikuja mkamruka akitaka prime minister, unaona.
Wakati huyu William Ruto alisupport nyinyi 10 years, Uhuru alikuwa anakunywa tu pombe, Ruto ndiye alikuwa anasupport nyinyi. Kwa nini hamkuona ya kwamba nini? 2017 Raila Odinga aliuma nyinyi. Ruto ali make sure kwamba mmerudi kwa uongozi na kijana wenyu akamaliza term yake 10. Kwa nini nyinyi kwa term yake hii ya nini ndio mko nayo na shida? My friend, kama ni madeni, waambieni Uhuru arudishe pesa ya Eurobond. Ile nini? Ambieni Uhuru arudishe pesa ya KEMSA. Ambieni Uhuru kama ni kuua, ambieni Uhuru afufue wale aliua akitupwa River Yala ikiongozwa na nani? Na huyu jamaa mnaita, huyu jamaa kuna kichwa kubwa na matako ako na figa, huyu Matiang'i. Mumwambie afufue wale alipeleka River Yala. Ndio mtu aseme Ruto ni muuaji kuliko hiyo kikundi yenyu. Unaona? Kama ni mambo ya kurig election wakati 2007 Martha Karua alikuwa ametoa macho yake, hakuoga, mwanamke alikataa kuoga ili Raila Odinga asikuwe president. Hiyo wakati Raila Odinga alikuwa na William Ruto. Alikubali kunuka KICC ili Raila Odinga asikuwe president. Unaona? Alafu mnatuambia eti my friend, sisi ndio tupendi hii Kenya kama una habari, usitutishie eti kwamba Kenya itakuwa vumbi. Sisi tunataka ikuwe vumbi. Na tunaingoja hiyo kitu. Wacha niwaambie, nataka tu tubaki Rift Valley versus Nyanza, Western tukiendea Coast. Alafu hapa Nairobi tupiganie battleground itakuwa hapa Nairobi. My friend, wacha kututishia watu Gachagua. Wale unatishia kwani unaona watu ni wafala? Eti yule anasema nyinyi ni Mau Mau. Hiyo ndio mimi nawaambia hiyo kutisha, tisheni watu wengine, tisheni wazungu na hiyo takataka ya Mau Mau. Si hatujui Mau Mau ilipigia na bado narudia, hatujui Mau Mau ilipigia nani. Si hatukupigania. Utuambie hiyo Mau Mau, nilisema mtuambie hiyo Mau Mau mlitusaidia wapi wazungu wame kwa maji ya samaki. Mwambie Waluhya walitoka wapi wazungu wazilime nini, Waluhya wasilime miwa. Mwambie watu wa Coast mliwasaidia wapi. Unaona? My friend, hiyo jinga unatuambia sisi ndio tumejipanga na hiyo jinga na tuko ready kwa hiyo jinga zaidi. So hiyo kutuambia kwamba.